Kamati ya ulinzi na usalama mkoani Geita imetakiwa kujenga mahusiano mazuri na jamii inayoizunguka ili kumaliza wimbi la ukataji wa mapanga kwa vikongwe wasiokuwa na hatia ndani ya mkoa huo. Ifuatayo basi taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na wananchi wa kijiji cha Nyatolotolo kata ya Nyankumbu wilayani Geita baada ya kumalizika maziko ya Salome Maselema mwenye miaka 64 aliyeuawa kwa kukata mapanga na watu wasiojulikana wakati akiwa shambani kwake akifukuza ndege wasile mpunga. Wakizungumza na Channel 10 iliyohudhuria mazishi hayo yaliyofanyika katika makaburi ya Mbabani kata ya Mtakuja wilayani Geita na kuongozwa na mchungaji wa kanisa la African Inland Church AIC Onesmo Mchembe, wamesema kwa tukio hilo limetokea jana majira saa 10 jioni, ambapo wameomba uongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo kushirikiana nao ili kumaliza mauaji hayo.
Wananchi ili kuweza kuwa kusaidiana masuala hayo, kwa sababu yanapotokea kijijini kama huku, kama serikali inakuwa karibu, inakuwa afadhali kwamba tatizo linataka kutokea, basi serikali inakuwa karibu kusaidia.
Mauaji yamezidi kwa vikongwe kwa sababu ya kuonewa kutokuwa na sababu za kueleweka. Labda wanataka kwamba wawe na utaratibu wa kuzingatia kuangalia hiyo hali, kuwadhibiti wale vikongwe wasiwe wanauawa kila mara kwa mara.
Kai tusaidie wazee wasiwa wanatuonea.
Kwa sababu gani?
Mauaji yamezidi.
Kwamba hata zile sheria za Mungu wakati tunapokuwa tumefundishwa neno la Mungu hatuzitii, lakini wajibu wetu kwamba kumomonyoka kwa maadili pamoja na kuhalifu sheria za Mungu na sheria za jamii ni matatizo makubwa ambayo yataendelea kutuharibu na kutuumiza. Kwa kila mwananchi na kila muumini na kila mtu yeyote anatakiwa kuchukua hatua za kujenga amani katika jamii yetu, na wale tunaofundishwa neno la Mungu kuzingatia maandiko.
Katika tukio hili ni jambo la kusikitisha kwamba mtu anauawa mchana kweupe. Kwa hali hiyo, niombe kwa ushirikiano wa vyombo vya sheria.
Jeshi la polisi mkoani hapo limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea kubaini waliofanya kitendo hicho cha kinyama, na kwamba kati ya Aprili mosi hadi 20 mwaka huu tayari vikongwe 8 wamekatwa mapanga kwa imani za kishirikina, jambo ambalo linawafanya wazee kuishi kama wakimbizi kwenye mkoa wao. Baraka Ngemba, Channel 10.